Naitwa Bryson Swai.
Sawa, nimeona umetoka kupiga kura. Mwenendo ambavyo unaendelea hapa katika upigaji wa kura, kwako wewe kama kijana umeuonaje?
Anaona uko vizuri?
Uko vizuri eh?
Ndio.
Okay. Na umekuja muda gani hapa
Nimekuja kama dakika 10 zilizopita.
zilizopita?
Ndio.
Kwa umekuja tu chapu na ukaondoka zako.
Nikaondoka ndio.
Okay, sawa. Unawashauri nini vijana ambao mpaka sasa hivi bado hawajaja kupiga kujitokeza kupiga kura?
Hawajitokeze kwa sababu ili tuweze kupata maisha mazuri lazima tuchague viongozi wazuri. Ndio.
Kwa majina anaitwa Subira Mshauri Sultani, ni mwenyeji wa Ubungo Kibangu. Nachoshukuru, nimepiga kura vizuri, hamna changamoto kubwa ambazo zikusema zinatusumbua sana, ni ndogo ndogo tu za kawaida ambazo zinaweza kuzuilika, ambazo kama hivyo ukija majina yako unaangalia, wanakuonyesha. Tumepiga vizuri kura kwa usalama, hamna shida yoyote ambayo na changamoto yoyote ambayo imejitokeza. Tunachoshukuru Mungu, usalama upo. Tunashukuru serikali yetu ya Mama Samia, ulinzi upo wa kutosha, na naomba watu ambao hawajaja kupiga kura wajitahidi wasogee katika maeneo yao ya kupiga kura, wajitahidi kupiga kura ili tuweze kuchagua viongozi ambao wanaweza kutusaidia na kututekelezea mahitaji yetu kama wananchi.
Kwa jina naitwa Omari Meovela, ni mkazi wa Kibangu, maeneo ya msikitini. Nimekuja kupiga kura, nimepiga. Na shauri vijana wenzangu pia mje kupiga kura. Ni zoezi la haraka haraka tu, halina foleni. Ni wewe tu kijana, kama kweli ni mzalendo, njoo piga kura, ni rahisi tu.
Jina naitwa Robert Ezekiel Maroda. Na washauri vijana wenzangu wajitokeze kwa wingi, waje wapige kura kwa sababu ni haki ya kila mwananchi.
Na wewe hapo umekuja muda gani?
Hauchukui muda mrefu sababu zoezi lipo kwa wakati sahihi, ama ukifika, maana unaelekezwa kwa haraka, unapiga na kuondoka.